Asante.
Kwa majina naitwa Winifrida Mwita Gitana. Nimefurahi sana kupokea hii zawadi niliyopewa hapa. Kipindi nimeambiwa kwamba naandika insha, niliogopa sana, nitaweza kushindana kweli na watu wa huko mbali wanasoma hata shule hizo za mbali, nitaweza kushindana nao kweli? Nikawa naogopa, nikataka nisiandike, lakini rafiki yangu akanishauri, wewe andika, unaweza ukawa hapa lakini ukawashinda hata walio mbali. Nikaandika, nikashinda. Mi naahidi kuwa nitajitahidi sana, nitajitahidi sana hata kwa mtihani wangu wa form 4. Najisikia raha. Ninawaasa wazazi wasomeshe sana hata watoto wa kike nao wana haki, wasiwapendelee watoto wa kiume, wote wanaweza.
Kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhifadhi mazingira, basi nikaleta hiyo insha nikagawa katika mashule ya Kambarage Sekondari, shule ya Nyansurura, Machochwe, lakini pia na Nyamburi Sekondari. Wakaandika insha zao, lakini tulipomaliza tulifuatana na viongozi sasa kwenda kuhitimisha wale waliosahihisha zile insha kuona nani kafanya vizuri. Tuliondoka hapa tarehe 13 ya mwezi wa 9 2020, tukaenda katika mji wa Molo katika kaunti ya Nakuru. Kenya hawaiti wilaya, wanaita kaunti. Katika nchi ya Kenya waliofanya insha wakaandika insha ile ni primary school. Lakini mimi nikaona ngoja niwape wa sekondari kwetu hapa. Na wale walikuwa na washindi pia, lakini huyu ni kinara wetu aliyetuletea kombe, na tulifurahi sana waliponiita kwamba njoo upokee kombe la Winifrida kwa niaba ya shule ya sekondari ya Nyamburi na Winifrida, certificate yake ya ushindi na kombe lile, na mimi mwili wangu ulisisimuka nikafurahi sana. Tungependa kuzalisha akina Winifrida, lakini sio wawindaji wa wanyama pori. Wawindaji wengi huwa ni maskini sana, hawana uwezo hata ukiomba kununua andazi ya shilingi 200 uwezo wao hawana, afu wanavaaga manguo iliyochanika yenyewe. Pole yao.
Kwamba kibadili kiwe nini? Kitumike darasani. Na sisi kama ofisi tutafuatilia. Walimu, jitahidini sana kujua kilicho ndani ya huyu mtoto na kukikuza. Ndio jukumu tulilopewa sisi walimu, kwamba kwa mtoto kuandika insha ikatambulika kimataifa na akapewa tunu si jambo jepesi. Ameiheshimisha Nyamburi siku aliyopewa hiyo zawadi. Hakuiheshimisha Nyamburi tu, ameiheshimisha Serengeti kuwa mwanafunzi wa tatu, na ameiheshimisha Tanzania. Na sisi walimu tunatambua mtoto wa kike ana kitu cha ziada. Yaani tunaamini kwamba watoto wa kike wana vitu vya ziada, ila kuna mambo yanayowafanya wasionekane. Miongoni mwa mambo hayo, kwanza ni kuwa na shughuli nyingi nyumbani, ndio walezi wa familia. Sasa hivi tunatoka tulikokuwa kwamba mtoto wa kike kutopewa kipaumbele, na hilo sasa tumeshaama huko. Mpeni nafasi sawa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo nitoe wito kwa mabinti wengine, kupitia huyu iwe chachu, na sisi vijana wa kiume kupitia huyu iwe chachu, tukuze hiki alichonacho na alichojaliwa na Mungu. Na hii ya kufikia hapo, yupo mwalimu wa lugha nafikiri. Kwa hiyo hata mwalimu wa lugha ameweka kitu ndani yake. Insha sio mchezo.
Na sisi tuna mpango kazi wa shirika letu kila mwaka kwa hizi shule tunazozisaidia wanafunzi 10 bora, kuna jambo tutakuwa tunalifanya. Tuko kwenye mpango kazi wa shule zote hizi tunazozisaidia, na tunataka turuke mbali zaidi. Kwa kila mwalimu atakayeunda A kwa somo lake, Tutakuja kufanya na sisi kitu sisi kama taasisi. Kwa wenyewe wanafunzi wale watakayefanya 10 bora ndani ya shule hizi tunazozisaidia na walimu ambao watakayeunda A kwa somo lake, kila A moja. Hatutaki kusema sasa hivi, tutaenda tutakaa kama cabinet tufanye hii motivation ya kuhakikisha kwamba tunafanya kitu tena kwa walimu, tutafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa maana hiyo tunachotaka kuhakikisha kwamba watu wanaoona hizi shule zilizokuwa pembezoni mwa hifadhi kwamba si shule bora, tuwa motivate na wale waje wafanye jambo katika shule hizi. Naamini walimu wenu ni very clever, ndio maana Winifrida ameenda kuchanganywa kule akafanya nini? Vizuri. Winifrida angekuwa anafundishwa na walimu wajinga asingepata hiyo namba. Kwa hiyo kafundishwa na walimu ambao wanauelewa mkubwa na akaenda kupambanishwa. Hamna mtu anayejua. Nyasagati, unajua nani alisahisha hayo matokeo?
Hata sikujua.
Hakuna anayejua. Mwalimu unajua aliyosahisha? Lakini mwisho wa siku hao ndo wakasema huyu ni nafasi ya tatu katika hao. Kwa hiyo na nyie msiogope, fanyeni vizuri, muhakikishe mnafanikiwa katika maisha.
Sio hazina ya familia ya Gitano, ni hazina ya Watanzania. Kombe alilolileta hapa Tanzania hajalileta kwa ajili ya familia ya Gitano, ameleta kwa ajili ya heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndiyo sababu siku ile kombe linakabidhiwa, bahati nzuri DC wetu Dr. Vincent Mashinji alikuwepo, alikuwa ni mtu wa kwanza kunyanyuka na kwenda kulipokea. Kwa hiyo ni heshima kwa nchi yetu. Narudi kwenu wanafunzi, wanangu wa kike na wa kiume. Nitaanza na wa kiume. Je, vijana wa kiume, someni kwa bidii. Mtu yeyote anayekufuata kukushawishi kwamba uende ukawinde, usimsikilize. Mnanisikia? Msimsikilize. Zingatieni masomo, kwa sababu masomo ndio yatayafanya baadaye muishi maisha yanayoeleweka. Mmenisikia? Mmenisikia? Kwani Winifrida ametokea wapi? Si shule hii? Watoto wa kike, msidanganywe kwamba kuna, mimi ni Mkuria, kuna kitu kimoja kinazungumzwa sana. Ahete hiyo tarate tohe. Nani kakudanganya? Kwanza ukisoma ukawa na elimu yako nzuri, hata mtu anayekuja kukuposa ni mtu mwenye elimu kama wewe anayejielewa. Mkuu wa shule, wale watu ambao hawataki kuleta chakula kwa ajili ya wanafunzi, nadhani uongozi wa kijiji upo. Mwenyekiti wa kijiji na uongozi wa kata mpo, naombeni wazazi walete chakula, kwa sababu ninachokijua mimi au ninachokifahamu, Wakurya ni wakulima, hawezi kosa debe moja kwa muda wa miezi 6, haiwezekani. Na kwa vile ni maelekezo kutoka serikalini, fuateni taratibu zenu kudili na hawa wazazi, kwa sababu sisi tunategemea kwamba hawa watoto walioko mbele yetu hapa tuzalishe mainjinia na madaktari na wahifadhi pia. Mbali na hilo, kuna neno linazungumzwa sana huku vijijini kwamba vijana wenu hawapati ajira huko porini. Sasa tunataka nyie msome ili kesho na kesho kutwa hata sisi wenyewe kama shirika tuweze kuwapigania ili mpate hiyo mianya ya kufanya kazi huko. Sio taasisi zinaleta hapa nafasi kwamba muombe alafu anakosekana hata mtu mmoja mwenye certificate. Hiyo ni aibu. Tunataka tulifute hilo. Yake huwezi kuyaona leo, inachukua muda. Kwa hiyo hawa watoto tunaoandaa leo tunataka miaka 15 20 ijayo waweze kujisimamia wao, ili nafasi ikitokea ya ajira waweze kuandika na kuomba kazi wakashindanishwa na wananchi wengine kama mikoa mingine wanavyofanya.
Mwambieni wazazi wenu wawapeni chakula. Juzi tulikuwa Kenyamonta, kata ya Kenyamonta, kuna sekondari inaitwa Nguleme Sekondari, ndio sekondari kongwe katika wilaya hii kwenye hizi sekondari za kata. Niende nikakutana na wanafunzi kama nyewe wanakula pale, nikauliza ninyi watoto vipi huku mnakulaje? Anasema kila temu, yani kila muhula wanatoa kilo 31 za mahindi, kilo 2 za sukari, kilo 15 za maharage. Wanaishi kule shuleni wanakula. Lakini kwetu huku ukimwambia mzazi alete kilo 5 anakataa. Wengine kule wanasema watoto walime shuleni huko, Wanaanza kuonyesha maeneo, wakati mzazi huyu huyo ana maeneo analima, lakini bado ana njaa nyumbani. Sasa kama yeye ana njaa nyumbani na ana maeneo analima, hayo maeneo yanayoonyesha shuleni hapo kwamba kuna maeneo hapo shuleni watoto walime, wajilishe. Sasa ni njia fulani ya kukwepa. Kuna masuala ya kupitia watoro na kuangalia watoro ambao hawajaripoti shuleni. Mratibu wangu na mtendaji kata hatujakaa vizuri, natakiwa tutembee kila kijiji kuhakikisha kwamba kuna wazazi sehemu zingine watu wameshakamatwa. Kuna wazazi wengine hawataki hata kuwanunulia watoto hata vitabu. Hebu fugeni kuku zenu mkauze. Watoto wengine wanatumia muda wao wanauza kuku, na nakuta mtoto ameuza kuku amenunua jezi ya Simba au Yanga, lakini baadaye kununua hata shati la shule. Hebu ekezeni kwenye elimu, ache kuwekeza kwenye mambo ya ushabiki wa mpira. Tuachieni sisi kwenye ushabiki wa mpira.